Akili, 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 akili.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi me, herufi me, herufi me, herufi me. Nionyeshe herufi me.
Mambo herufi me.
Oh, kuna nini herufi me? Herufi me, umemkumbuka mama yako? Oh, herufi me inalia. Watoto, tuisaidie kufuta machozi. Tunaanzia juu na kushuka chini na kupanda juu tena na kushuka chini tena na kushuka chini na kupanda juu tena na kushuka chini tena. Kazi nzuri watoto, mmeisaidia herufi me kufuta machozi yake. Usijali herufi me, tutakusaidia kumtafuta mama yako, si ndio watoto?
Ndio.
Herufi me, ona pale kuna ramani, labda itakusaidia kumtafuta mama yako. Ramani inaonyesha njia mbili. Watoto, tuisaidie herufi me kuchagua njia ya kufika kwa mama. Inyoshee vidole njia inayofanana na herufi me.
Ile pale.
Kazi nzuri watoto. Herufi me ichague njia ya herufi me ili ifike kwa mama yake. Twendeni. Herufi me inatakiwa kuvuka mto, lakini ipite njia ipi? Ndiyo, herufi me inatakiwa kuruka kwenye mawe ya herufi me. Watoto, nyosheni kidole mawe ya herufi me. Bado kuna jiwe moja la herufi me. Ionyeshe herufi me jiwe la herufi me. Yay! Mmeweza! Mmeisaidia herufi me kuvuka mto. Watoto, mnasikia hiyo harufu?
Ndio.
Ni harufu ya chakula kitamu anachopika mama Me. Herufi me, tule wote, herufi me, tule wote, Watoto, tuisaidie herufi me kufuata harufu nzuri ya chakula anachopika mama yake Me.
M, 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 M.
Tunakaribia kufika sasa. Mama Me anakaa nyuma ya vilima hivi. Watoto, herufi me inahitaji msaada wenu sasa. Tuonyeshe herufi me njia ya kupita vilima. Andaeni vidole vyenu. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kupanda juu tena na kushuka chini na kupanda juu tena na kushuka chini tena. Ona, vilima viwili vinafanana na herufi me. Ona, kuna nyumba mbili hapa. Ipi ni ya mama Me? Ndiyo, itakuwa nyumba ya mama Me na ni ile ile yenye herufi me mlangoni. Watoto, tuisaidie herufi me kupiga hodi. Unyoshe kidole mlango wa herufi me. He, tusisahau herufi me ina vilima viwili.
Itakuwa ni...
Ile pale.
Ndiyo, mmeisaidia herufi Me kufika kwa mama yake. Ona, ni Mama Me. Oh, Mama Me alimkumbuka mtoto wake herufi Me. Mama Me imepika chakula kitamu na inataka kukigawa kwa nyinyi nyote. Tule na herufi Me.
M, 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 M.
Bado kuna chakula kingi kilichobaki. Wazo zuri herufi Me. Twende tukakigawanye kwa herufi zote zingine kwenye supalulu.
Mimi ni herufi M. Ninatoa sauti M.
Tuko baharini, njoo uimbe nasi. Tuko baharini, tutaona nini? Tuna samaki watano, anakuja mwingine, sasa wako sita. Samaki watano na samaki mwingine ni samaki sita. Tuna samaki sita, anakuja mwingine, sasa wako saba. Samaki sita na samaki mwingine ni samaki saba. Tuko baharini, njoo uimbe nasi. Tuko baharini, tutaona nini? Kuna mapovu saba, njoo na mimi tupasue mawili. Oh, sasa yako matano. Mapovu saba, ukitoa mapovu mawili ni mapovu matano. Tuko baharini, njoo uimbe nasi. Tuko baharini, tutaona nini?
Moja, mbili, tupo wawili, wawili mimi nawe. Moja, mbili, na mikono miwili, tukumbatiane. Moja, mbili, tupo wawili, tunafurahi. Moja, mbili, na miguu miwili, njoo ukimbie nami. Mbili, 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 lili. Mbili, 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 lili, lili.
Moja, mbili, viatu viwili, fuata umbo la mbili, zunguka kisha shuka, maliza na mstari ni mbili. Moja, mbili, viatu viwili, fuata umbo la mbili, zunguka kisha shuka, maliza na mstari ni mbili.
Hesabu macho, moja, mbili. Hesabu masikio,
Moja, mbili.
Hesabu mikono, moja, mbili. Hesabu miguu,
Moja, mbili. Tufurahi! Ni namba mbili.
Moja, mbili, tupo wawili, wawili mimi nawe. Moja, mbili, na mikono miwili, tukumbatiane.
Mbili! Tunakupenda kweli.
Ni muda wa kulala Akili. Aha, sawa. Ehe. Unataka kusoma hadithi kabla ya kulala, eh? Nani atakusomea hadithi? Aha, baba atakusomea. Hadithi ya leo inahusu Mbwa. Ehe, na mbwa anachezea nini? Mpira. Atakuwa anapenda kucheza mpira. Sasa Akili, tunaanza kusoma wapi?
Aha.
Safi sana. Tunaanza kusoma herufi ya kwanza kabisa kwenye kitabu. Baada ya hapo, tunaendelea kusoma wapi? Watoto, tunaendelea hivi.
Hapana.
Aha, tunaendelea kusoma hivi eh?
Ndio.
Vizuri sana. Tunaanza kusoma herufi ya kwanza kwenye kitabu. Kisha tunaendelea kulia. Safi sana. Hebu tusome mbwa anafanya nini leo. Ah, Akili analala. Wow, sehemu nzuri inavutia. Akili yuko Lala Land.
Happy, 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 I show it when I smile. Happy, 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 let's be happy for a while.
Akili, unaupenda huu muziki eh? Muziki unakufanya ufurahi na kutabasamu. Nani anaimba? Twende tukaangalie.
My friend.
Safi, umeona rafiki zako Akili.
Hello, friends. Hello, Akili.
Hello, Akili. Happy, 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 I show it when I smile. Happy, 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 let's be happy for a while.
Oh, sauti ya nani huyo? Anasikika ana huzuni. Shh. Tunyamazeni kimya tumsikilize.
I know.
Aha, Little Lion anajua hiyo itakuwa sauti ya nani.
1.
Ehe. Ana mkia mmoja anaoutingisha.
1, 2.
Ana masikio mawili.
1, 2, 3, 4.
Na miguu minne. Ehe. Atakuwa nani huyo?
Dog. Dog? Oh, dog.
Safi sana Akili. Unaweza kumuigiza mbwa. Ehe, watoto, unaweza kumuigiza mbwa.
Let's go to dog.
Wazo zuri Little Lion.
Hello, dog.
Wow, wow, wowie.
Maskini mbwa, mkia wake hautingishiki na masikio yake yamelala, ana huzuni.
Oh, dog. We can help.
Wazo zuri, mnaweza kumsaidia mbwa ajisikie vizuri tena. Labda mfikirie ni kitu gani kinachowafanya mjisikie vizuri mkiwa na huzuni.
Aha.
Oh, Happy Hippo ana wazo. Sijui ana wazo gani.
Book.
Oh, kitabu! Sawa. Happy Hippo akiwa na huzuni anasoma kitabu kumsaidia kujisikia vizuri.
Yeah, book.
Oh, my Mila.
Big friend, small friend. 1, 2. Big friend, small friend, me and you.
Oh,
dog.
Kusoma vitabu hakumfanyi mbwa afurahi, lakini mmefanya vizuri kujaribu.
I know.
Oh, Little Lion anajua nini cha kufanya ili mbwa ajisikie vizuri.
Let's jump.
Aha, wazo zuri Little Lion, kuruka kamba. Little Lion akiwa na huzuni huruka kamba ili ajisikie vizuri tena.
Yay, jump!
Woohoo!
Watoto, mnaweza kuruka? Ehe, rukeni na Little Lion.
Jump, jump, jump.
Wam, wam, wam.
Dog, let's jump.
Naona umefurahi sana Little Lion. Na mbwa anajua kuruka kamba, lakini bado ana huzuni.
Aha!
Ehe, Akili, una wazo?
La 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 la. Let's sing!
Wazo zuri sana. Akisikia huzuni, Akili anaimba ili kujisikia vizuri tena. Ehe, tujaribu kuimba. Labda mbwa atajisikia vizuri.
Dog, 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 my friend dog. Dog, dog, dog says woof, woof, woof. Dog, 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 my friend dog. Dog says woof, woof, woof.
Mmeimba vizuri sana, kazi nzuri sana. Oh, lakini bado mbwa ana huzuni. Tumejaribu kusoma kitabu, kuruka kamba, kuimba, lakini bado mbwa ana huzuni. Ah, sijui nini kitamsaidia mbwa ili kujisikia vizuri. Oh, Bush Baby ana wazo. Aha, unaweza kumchorea mbwa picha nzuri. Wazo zuri, Bush Baby.
Book.
Happy Hippo, umechora kitabu kizuri.
Dog.
Little Lion, umechora mbwa mzuri mwenye furaha. Ha? Bush Baby, na wewe umechora jua zuri sana.
Ball.
He, Akili, umechora mpira mzuri kweli. Woof, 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 woof. Ona, mbwa anatabasamu. Ah, ona, anatingisha mkia. Safi sana rafiki. Sasa mnajua ni kitu gani kinamfanya mbwa ajisikie vizuri?
Ball.
Woof, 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 woof. Safi. Mbwa anapenda mpira. Woof. Lakini mpira wa mbwa uko wapi?
I know. Let's go.
Aha! Ball. Dog's ball.
Let's play, dog.
Wow, safi sana. Mmesaidia mbwa kujisikia vizuri. Sasa mbwa ana furaha sana. Anatingisha mkia wake na kubweka kwa furaha.
Dog, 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 my friend dog. Dog, dog, dog says woof, woof, woof. Dog, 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 my friend dog. Dog says woof, woof, woof.
Mother?
Ndiyo Akili, mama yako anakuita. Ni muda sasa wa kurudi nyumbani.
Let's go to the Supalulu.
Jamani, mmefika kwenye Supalulu. Woof, woof, woof. Akili, Supalulu inataka kujua nani anatoa hiyo sauti? Watoto, mnajua ni nani anatoa hiyo sauti?
Dog. Aha! Dog!
Akili, kwa nini usimuite mbwa ili Supalulu amuone?
Come here, dog! Come here, little dog!
Watoto, mnaweza kusaidia kumuita mbwa?
Dog, dog, dog.
Ona, mbwa huyo anakuja. Naona Supalulu hey, imefurahi sana kupata rafiki mpya, mbwa. Na sasa iko tayari kukurudisha nyumbani.
Bye, Happy Hippo. Bye, little lion. Bye, Bush Baby. Bye, dog. Bye, Akili.
Bye, Akili.
Ni muda wa kuamka Akili. Leo Akili atacheza mpira na mbwa siku nzima. Na akichoka kucheza, Akili ataenda kulala, tayari kwa safari nyingine ya maajabu huko Lala Land.
Siku moja baada ya kucheza nje na rafiki zangu, nilisikia njaa sana.
Nikakimbia nyumbani kula chakula cha mchana. Nilisikia harufu ya chakula nilichokipenda sana. Nilikaa mezani na kumsubiria mama anipe chakula changu. Nikasubiri na kusubiri, nikasubiri, lakini bado hakuniletea chakula. Nilikuwa na njaa sana. Kwa hiyo nikaamua kufuata chakula mwenyewe. Naweza kupata chakula changu mama? Nina njaa sana.
Little Lion, hakuna kitu umesahau kweli?
Nikajiuliza, nimesahau nini? Nilikumbuka mpira wangu na pia niliacha viatu vyangu nje. Nilikumbuka hata kufunga mlango. Kisha nikamwona dada yangu anaenda kwenye sinki kuosha mikono yake. Oho, ndiyo, nilitakiwa kunawa mikono yangu. Nilisugua mikono yangu kwa sabuni na nikanawa na maji hadi mikono yangu ikawa safi. Na nikakumbuka wimbo ambao mama alitufundisha.
Baada ya kwenda chooni, baada ya kucheza nje, kabla ya kula, nanawa mikono yangu, nanawa mikono yangu. Kunawa kunasaidia, niwe msafi. Kunawa kunasaidia, niwe na afya.
Chakula kilikuwa kitamu sana. Baada ya kula chakula changu kitamu, nilienda chooni. Japokuwa mikono yangu haikuwa inaonekana michafu, niliinawa bado, kwa sababu muda mwingine hatuwezi kuona vijidudu vidogo vinavyotufanya tuumwe.
Baada ya kwenda chooni, baada ya kucheza nje, kabla ya kula, nanawa mikono yangu, nanawa mikono yangu. Kunawa kunasaidia, niwe msafi. Kunawa kunasaidia, niwe na afya. Baada ya kwenda chooni, baada ya kucheza nje, kabla ya kula, nanawa mikono yangu, nanawa mikono yangu. Kunawa kunasaidia, niwe msafi. Kunawa kunasaidia, niwe na afya.
Boop-de-doo! Flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Duara ni mviringo hauna pande. Chukua sahani, tumia kidole. Fuata mzunguko wa duara. Fuata mzunguko wa duara. Mstatili una pande nne. Chukua kitabu, tumia kidole. Fuata pande nne za kitabu. Fuata pande nne za kitabu. Sasa tuziweke kwenye kundi. Duara pamoja. Mistatili pamoja. Simu inaenda wapi? Simu inaenda wapi? Kishikizo wapi? Kishikizo wapi? Mpira unaenda wapi? Mpira unaenda wapi? Magurudumu wapi? Magurudumu wapi? Mlango unaenda wapi? Mlango unaenda wapi? TV inaenda wapi? TV inaenda wapi? Duara ni mviringo hauna pande. Mstatili una pande nne. Weka duara na mstatili.
Bush Baby wants to draw with you. Are you ready to draw with him too?
Bush Baby ana hamu sana ya kuchora. Chukua karatasi yako, chora na Bush Baby. Leo Bush Baby anataka kuchora mpira. Bush Baby, kama unataka kuchora mpira, tunaweza kuanza kwa kuchora duara, kwa sababu mpira una umbo la duara. Msaidie Bush Baby kuchora duara. Kazi nzuri Bush Baby. Niambie jina la umbo ulilochora.
Duara.
Sawa kabisa Bush Baby. Sasa jaribu kuchora mpira kwenye karatasi. Kazi nzuri Bush Baby. Je, unataka kuchora mpira mwingine? Kazi nzuri sana. Je, unataka kupaka rangi huo mpira? Bush Baby ana rangi tatu. Anataka apake mpira wa kwanza rangi ya bluu. Je, unaweza kumsaidia Bush Baby kutafuta rangi ya bluu? Endapo Bush Baby akiikaribia rangi ya bluu, mjulishe kwa kupiga kelele ili Bush Baby asikie na ajue kuwa amechagua rangi sahihi ya bluu.
Oh, no, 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 yeah, yeah, yeah!
Sawa kabisa. Tuitamke kwa pamoja rangi hii.
Blue.
Tumeweza kupaka rangi mpira wa kwanza. Sasa tupake rangi mpira wa pili. Huu mpira mwingine ngoja tuupake rangi ya njano. Unaweza kumsaidia Bush Baby kutafuta rangi ya njano?
Oh, no, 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 yeah, yeah, yeah!
Hiyo ni rangi ya njano. Hebu tutamke rangi ya njano kwa pamoja.
Njano.
Sawa kabisa. Kazi nzuri Bush Baby. Kweli una kipaji cha kuchora. Sasa unaweza kucheza mpira.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet. Mama amenipa herufi me. Mama, mama. Maajabu! Akapata miguu na mikono, akapata macho na mdomo. Mama, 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 me. Me ametengeneza milima kwa umbo la herufi me. Maajabu! Chora mwezi, kushindwa hawezi, tumepanda milima pamoja. Tumepanda na me mlimani, tumepanda na me mlimani. Mama, mama, mama. Mtoto, mtoto. Mama, mama, mama. Mkono, mkono. Mama, mama, mama. Maziwa, maziwa. Mama, mama, mama. Mpira, mpira. Mama, mama, mama. Mbuzi, mbuzi. Mama, mama, mama. Mjusi, mjusi. Mama, mama, mama. Majani, majani. Mama, mama, mama. Mbwa, mbwa. Mama, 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 mama. Maajabu. Akili.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5.
Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.